Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ina hali zake na maswahaba zake. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni kunako Al Hidaya Channel, ukumbusho kwa umma, katika kipindi chetu cha ukumbusho wa wiki. Siku ya leo tutazungumzia mada ambayo ni nyeti sana, mada hiyo ambayo inawahusu wengi katika Waislamu, ambayo ni ashirkul asghar, shirki ndogo au kushirikisha kuliko kwa kudogo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii shirki ndogo wengi ni kwamba katika Waislamu ni kwamba hawaijua, waifahamu, wamezoea labda kusikia labda kuabudu makaburi ni shirki, ama kuabudu masanamu, kuabudu mawe, kuabudu ng'ombe. Watu wamezoea kuwa hii ndiyo shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sasa hii ni katika zile sampuli za shirki kubwa. Sasa tutazungumzia shirki ndogo ambayo wengi katika Waislamu wanaangukia ndani yake pasina kujua, na hii ni kitabu cha Mukhtasaru al-Aqidati Islamia cha Sheikh Muhammadu Ibnu Jamil Zainu rahimahullah. Amezitaja takriban sampuli tano za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ziliko kudogo, na Sheikh Ibn Baz yeye amezitaja takriban sampuli tatu za shirki ndogo kumshirikisha Mwenyezi Mungu kuliko kudogo, ambapo tatu zimewafikiana na za Sheikh Muhammad Ibn Jamil Zainu rahimahullah. Kitabu hichi Sheikh amekitunga kwa ufasaha wa hali ya juu, ambacho ni kitabu kinaelezea imani ama mukhtasari wa imani ya Kiislamu. Amekitunga katika njia ya majibu pamoja na maswali pamoja na majibu, ambacho kitamwezesha msikilizaji ama msomaji kuweza kufahamu zaidi yale ambayo yameandikwa ndani yake. Kwa sasa tuzijue leo sampuli ndogo za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ni ashirkul asghar, ambayo ni shirki ndogo. Swali linasema kulingana na mtunzi wa kitabu, anasema swali la kwanza, anasema kwamba ma huwa ashirkul asghar, ni ipi shirki ndogo? Sheikh akajibu mwenyewe akasema kwamba ashirkul asgharu huwa arriya, shirki ndogo ni vile kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya riya, bi maana kufanya ili uonekane. Qala Allahu ta'ala, amesema aliye mtukufu, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih ahad, basi yule ambaye anatarajia kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi atende matendo yaliyokuwa mazuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asimshirikishe Allah katika ibada yake na yoyote. Waqala sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume juu lake rehema na amani, inna akhwafa ma akhafu alaikum ashirku lasghar, yani arriya, hakika kile ambacho nachokichelewa zaidi kwenu nyinyi umma wangu ni ashirku lasghar, ni kushirikisha kuliko kudogo, bimaana arriya, bimaana kufanya riya, kufanya mali ili uonekane. Na imekuja hadithi kasema kwamba man salla yurai faqad ashrak wa man swama yurai faqad ashrak wa man tasaddaqa yurai faqad ashrak, mwenye kusali ili aonekane amefanya shirki, na mwenye kufunga ili aonekane amefanya shirki, na mwenye kutoa sadaka ili aonekane, ili kujionyesha amefanya shirki. Na Mungu atukinge. Hii ni sampuli ya kwanza ya shirki, ni sampuli ya kwanza ya shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kudogo, bila kufanya ili uonekane. Hadithi hii ni sahihu, rawahu Ahmad, ameipokea Ahmad. Wa min ashirki al-asghar qawlu rajul, na katika miongoni mwa sampuli za shirki ndogo ni mtu kusema laula Allahu wa fulanu ma shaa Allahu wa shi'ta, ni mtu kusema lau si Allah na fulani, ma shaa Allahu wa shi'ta, na ameyataka Mwenyezi Mungu na ukataka.
Kauli hii ama msemo huu ni katika shirki zilizokuwa ndogo za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kuchukua iradatullahi ukaiambatanisha pamoja na iradatu al-insani, bimaana yale matakwa ya Allah ukaiambatanisha na matakwa ya mwanadamu, ikawa ni kosa, ikawa ni shirki ilikuwa ndogo, mtu kusema ya maneno haya, laula Allahu wa fulanu, lau si Allah na fulani, masha Allahu wa shi'ta, aliyotaka Mwenyezi Mungu na ukataka wewe. Qala sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume juu lake rehma na amani, la taqulu ma shaa Allah, msiseme ametaka Mwenyezi Mungu, wa shaa fulanu, na akataka fulani, usiseme hivyo. Mtume anakataza. Walakin qulu, lakini semeni masha Allah, aliyotaka Mwenyezi Mungu, thumma mashaa fulanu, kisha akayataka fulani. Hii ndiyo kauli sahihi ya mtu kusema hivi. Ukisema hivi, basi umeepukana na shirki al-asghar, shirki iliyokuwa ndogo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ni sahihun, hadithi ni sahihi, rawahu Ahmad, amepokea Ahmad. Hii ni sampuli ya kwanza kumshirikisha Allah, bimaana kufanya ria. Na pia katika sampuli ya pili ni kusema lau Allah na fulani, aliyotaka Allah na fulani, bimaana ukaambatanisha iradatullahi na iradatul insani, matakwa ya Allah na ya mwanadamu ukaambatanisha, ikawa ni kosa. Hiyo tuweka kama ni sampuli ya pili ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kudogo. Kisha akasema Sheikh katika kutuuliza swali ili tuweze kupata upambanuzi wa kujua sampuli nyingine ya shirki ndogo, akasema kwamba hal yajuzu alhalfu bighairi llah, hivi inajuzu kuwapa kwa asiye kuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Sheikh akajibu akasema kwamba la yajuzu alhalfu bighairi llah, haijuzu kuwapa kinyume na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, amesema aliye mtukufu, qul bala wa rabbi latub'athunna, sema kwa hakika na hapa ya Mola wangu nyinyi lazima mtafufuliwa. Hii pia ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu At-Taghabun, katika sampuli za njia za kuapa. Waqala sallallahu alayhi wasallam, man halafa bighairi llahi faqad ashrak, mwenye kuwapa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala huyo amefanya shirki. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema juu lake rehema na amani, man kana halifan, mwenye kuwa ni mwenye kuapa, falyahlif billahi au liyasmut, basi ape kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala au anyamaze. Bimaana ukiwa wewe ni mwenye kuapa, uwape kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, la sivyo au liyasmut, au anyamaze. Na hii Allah ndio anaruhusa tu ya kuwapia viumbe vyake, na sisi hatufai kuwapia kwa jina la mtume, hatufai kuwapa kwa jina la wali fulani, hatufai kuwapa kwa jina la mama au la baba au la shangazi au la shekhe yeyote yule, hatufai kuwapa, isipokuwa Allah peke yake tu ndiye ana haki ya kuwapa juu ya viumbe vyake. Kwa mfano, walfajri, na hapa kwa alfajiri, wadhuha, na hapa kwa mchana, walasri, na hapa kwa alasiri, wallaili idha yakhsha, washamsi waduhaha. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kaapa kutumia viumbe vyake alivyoviumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kaapa kwa nyakati na kaapa pia kwa viumbe ambavyo ameviumba kama vile mwezi na jua. Hii ni ruhusa yake Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe, anafaa kutumia namna hii ya kuapa, na si kwa yote yule katika wanadamu kuapa kinyume na jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakad yakunu alhalfu bil anbiyai au alawliya min ashirki alakbar, na huenda ikawa kuapa kwa manabii au kuapa kwa mawalii min ashirki alakbar, ni katika miongoni mwa shirki kubwa. Wadhalika idha itaqada alhalifu anna alwaliya tasarrufa yadhuruhu, na vile vile mtu akiitikadi kuwa yule mwenye kuapa akiitikadi kwamba walii ana uwezo wa kudhuru. Walidhalika yakhafu min alhalf bihi kadhiban aliman bi anna shirka alasghar min kabairi dhunub wala yukhladu sahibuhu fi nnar. Na vile vile mtu akachelea katika kuapa kwake, akachelea akaogopa, akaapa kwa uongo aliyakuwa anajua, bianna ashirka al-asghar, ya kwamba shirki ndogo, min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa, wala yukhladu sahibuhu fi nnar, na wala haimfanyi yule mwenye kufanya shirki hii ndogo au dhambi hii ndogo kudumu katika moto wa Jahannam. Na hii ndiyo hukumu ya shirki ndogo, bimaana yule mwenye kufanya shirki ndogo amefanya katika madhambi makubwa, lakini dhambi hii haitomfanya yeye kudumu katika moto wa Jahannama milele. Itafika wakati Mungu atamtoa na aweze kumhurumia na kumwingiza kwenda pepo yake. Hii ndiyo hukumu ya shirki ndogo. Hii sampuli hii pia tuseme ni sampuli ya tatu ya shirki ndogo, bimaana kuwapa kwa asiyekuwa Allah ni katika shirki ndogo, na shirki ndogo ni katika madhambi makubwa ambayo hayatomfanya mtu kukaa milele motoni. Swali la tatu, Sheikh anasema hal nalbisu alkhayta walhalqata lishifa, je, tuvae uzi na kitu cha kujifunga kwa ajili ya kutafuta ponyo, bimaana tiba au shifa? Sheikh akajibu akasema kwamba la nalbasuhuma, hatuvivai, bimaana haijuzu kuvaa uzi au kuvaa kitu cha kujifunga kwa ajili ya kutafuta ponyo, kwa ajili ya kutafuta shifa, kwa ajili ya kutafuta tiba, haifai kitu hichi. Liqaulihi taala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa taala aliposema, wa in yamsaska Allahu bidurri, ikiwa Allah subhanahu wa taala atakupa madhara, fala kashifa lahu illa hu, hakuna ambaye atakayeweza kuondolea dhara hilo isipokuwa Allah subhanahu wa taala yeye peke yake. An Hudhaifata annahu raa rajulan fi yadihi khaytun min alhumma faqata'ahu watala qawlu llahi ta'ala wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Suratu Yusuf. Sahihun, hadithi ni sahihi, rawahu Ibnu Abi Hatim. Katika hadithi ambayo imetoka kwa Hudhaifa ambaye alikuwa ni mwekaji siri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu raa rajula, ya kuwa yeye alimuona mtu mmoja, fi yadi khaitun, katika mkono wake amevaa uzi, min alhumma, kutokana na homa ambayo ilikuwa ikimsumbua. Faqata'ahu Hudhaifa radhiyallahu anhu, akakata ule uzi wa ule bwana. Watala qaulu llahi taala, akasoma kauli yake Allah subhanahu wa taala isemayo, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, na hawakuamini wengi wao hawakumwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa ni washirikina. Suratu Yusuf. Na hadithi ni sahih, ameipokea Ibnu Abi Hatim, kuonyesha kwamba katika umma huyu watu wengi wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pamoja na hivyo ni kwamba wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujua na kutokujua. Sampuli nyingine ambayo ni katika sampuli ndogo, sampuli za shirki ndogo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Sheikh anasema Muhammad Ibn Jamil Zainu anasema swali lingine la nne, anasema kwamba hal nualliqu alkharzata walwad'ata wa nahwaha min alain, je, tujifunge hirizi au tujifunge pia na kamba na vingine mfano wa hivyo kama hirizi na kamba, min alain, kwa ajili ya kuondoa kijicho? Sheikh akajibu akasema kwamba la nualliquhuma, tusijifunge vitu hivyo, bimaana tusijifunge kamba, tusijifunge hirizi eti kwa sababu ya kujikinga na kijicho. Liqaulihi taala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa taala, wa in yamsaska Allahu bidurri fala kashifa lahu illa hu, ikiwa Mwenyezi Mungu atakupa dhara, atakugusisha na dhara na jambo libaya, hakuna kuliondoa isipokuwa Allah subhanahu wa taala peke yake. Suratu Al-An'am. Wa qauluhu sallallahu alayhi wasallam, Na kauli yake Mtume juu lake rehema na amani aliposema kwamba man allaqa tamimatan faqad ashraka, mwenye atakayejifunga kago, bimaana kago ni dawa ya kujiepushia maradhi, ya kujiepushia madhara, ukajifunga, fakad ashraka, huyu amefanya shirki. Sahihun, hadithi ni sahihi, rawahu Ahmad, ameipokea Ahmad. Hivyo basi, kwa mujibu wa Sheikh ambaye ni Muhammad Ibnu Jamil Zainu rahimahullah, ambaye ni shekhe wa Kisuria, ametuonesha sampuli takribani tano za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kwanza tumesema kwamba ni vile kufanya riyah, kufanya ibada ili uonekane na watu, ili watu wakusifie. Na pia katika shirki ndogo, miongoni mwa shirki ndogo ni vile kusema, ni mtu kusema laula Allahu wa fulani, lau singelikuwa Allah na fulani, wa masha Allahu wa shi'ta, aliyotaka Mwenyezi Mungu na ukataka. Pia hii ni katika sampuli nyingine ya shirki. Na pia sampuli nyingine ya shirki ni alhalfu bighairi llah, ni kuwapa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pia ni katika sampuli za shirki ndogo. Na pia sampuli nyingine ya shirki ni kuvaa uzi kwa ajili ya kutafuta shifa. Na pia sampuli nyingine ambayo pia tuseme ni sampuli ya tano ya shirki ndogo ni kuvaa hirizi, ukachukua hirizi ukaivaa ama ukaitundika mahali kwenye nyumba yako, kwenye gari lako, kwenye makazi yako, kwenye shughuli zako za kila siku za kimaisha, eti unaogopea kijicho kisikupate. Hii ni katika shirki. Anayetoa, anayekinga ni Allah subhanahu wa ta'ala, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumalizia darsa yetu, ni ipi njia mwafaka ya kuweza kuepukana au kujitibu kutokana na kijicho? Alainu haqu, Mtume anasema kijicho ni kweli kipo, Shekh. Mtu anaweza kuangalia kwa jicho libaya ukapata madhara ukadhurika. Ni ipi njia sahihi? Ikumbuke kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kufanyiwa sihiri, kufanyiwa uchawi na bwana mmoja anaitwa Labaidu ibnu al-Asam, miongoni mwa Mayahudi. Huyu bwana Myahudi alimfanyia sihiri Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja. Mtume akagonjeka kweli kweli, ikamsumbua hiyo ugonjwa ambayo alifanyiwa sihiri. Inasemekana kwamba ilimsumbua muda wa 40 yauman, wengine wakasema kwamba sitatu ashhur, kwamba ilimsumbua kwa muda wa masiku 40. Wengine wakasema kwamba ilimsumbua kwa muda wa miezi 6. Wengine wakasema kwamba ilimchukua muda wa mwaka ikimsumbua maradhi haya ambayo ya sihiri aliyofanyiwa na Myahudi huyu mwenye kabila la Bani Azraq. Hivyo Mtume, lakini kauli sahihi ni kati ya masiku 40 mpaka miezi 6 ikamsumbua maradhi haya. Ili ya mwaka mzima wanasema mashehe maulama kwamba si sahihi. Kwa sababu Mtume akahabarishwa na nani? Na Jibril alayhi salam. Ala akamtuma Jibril akamwambia Mtume kwamba Myahudi mmoja anaitwa kwa jina la Baidu ibnu al-Asam alikufanyia sihiru. Alimfanyia vipi sihiru? Alipata chance ya kupata kitana ambacho Mtume alikuwa akitumia kutana nywele zake, yale mabaki ya nywele katika kitana kile, ndipo akayachukua yule bwana akayanuia uchawi wake, akayafunga mafundo 11, kisha akaenda kuyatupa kunako biir, kunako kisima. Huyu bwana ambaye ni Labaidu ibnu al-Asam Myahudi, ikamsumbua hiyo homa. Sasa Jibril alayhi salam akamwambia Mtume njia sahihi ya kujitibu ni kutumia Qur'an. Ndipo sasa Mungu Allah subhanahu wa ta'ala akashusha almuawidhatan, ambayo vivana vikinga viwili ambavyo vinakukinga wewe kutokana na uchawi, kutokana na hasadi, kutokana na kijicho, kutokana na shari za wanadamu na shari za majini na mashaitani. Zikawa ni suratu An-Nas na suratu Al-Falaq. Hizi sura ndizo sura ambazo Mtume alizojitibu na hiyo sihiru ambayo alifanyiwa na huyu Myahudi. Yule Myahudi aliponuia ule uchawi yake, Alifunga mafundo 11 kisha akatupa kunako kisima. Ndipo sasa Allah subhanahu wa ta'ala akashusha hizi sura mbili ambazo Suratu Nas ina aya 6, Suratul Falaq ina aya 5, zote ukijumlisha ni aya 11. Sasa Jibril alayhi salam, ndipo Allah kashusha hizi sura mbili, kisha Jibril akawa anamsomea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kila akisoma fundo moja linafunguka, kila akisoma fundo lingine linafunguka, mpaka yale mafundo 11 yakafunguka, na ile homa ilikuwa inamsumbua Mtume ikakusha hivyo. Kwa hiyo Mtume alijitibu na hizi sura mbili zinaitwa Almuawidhatan, vijikinga viwili. Utaweza ukavizarau ukasema hizi sura tu mbili tu hizi, Suratu Nas na Falaq ndizo zilimtibu Mtume na sihir. Ndiyo, naam, hizi ndizo zilizomtibu Mtume kutokana na sihir. Usishtuke na Bakara kwa urefu wake, An-Nisa kwa urefu wake, lakini hizi shikamana nazo uzisome. Ndio maana tumehusiwa kwamba tuzisome kila baada ya swala, tuzisome, inakuwa kwetu ni kinga na mambo mengi, shari za wanadamu, shari za wa majini, mashaitani, mahasadi, chuki na vinginevyo, kijicho. Hizi zinakuwa ni tiba kubwa kwa mwanadamu kuweza kujitibu nazo. Kwa hiyo sasa ni kwamba shiriki ndogo wengi wanaangukia ndani yake kwa kujua na kutokujua, na tumezibainisha kulingana na Sheikh Muhammad Ibn Jamil Zainu rahimahullah. Mungu aweze kumrehemu kualiko. Tumwombe Mungu atuoneshe haki tuweze kuifuata na tuoneshe njia sahihi ya kujitibu kutokana na ain, kutokana na hasadi, kutokana na shari za watu na binadamu. Tunakualikeni mjiunge nasi kunako channel ya YouTube, mtufate nasi pia mtufate kunako TikTok, mtufate Facebook pamoja na Instagram kwa faida zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.